Wakristo. Haya, hokai muge hivyo mliele. Njooni mnisalimie nyinyi wawili. Nyinyi tu ndio nimeona Wakristo. Haya, wengine wote wamesema sio Wakristo. Asante sana, karibuni katika Uislamu. Ni wewe tu ndio umebaki. Ukao ukaigero rafiki wiki ndikakuguthe. Kuja unisalimie. Yaani Kamango imebaki wewe ndio Mkristo. Wanakuita nani?
Waweru.
Waweru, asante sana. Haya, ndio hurukire haria.
Njoo ukae hapa Waweru.
Hurukire haria tiga guikara kuria kuraihu.
Waweru karibu sana.
Kuna Mkristo mwingine? Mkristo. Yule anajua Mkristo. Yaani Kamango hakuna Wakristo. Mkristo. Yuko mwingine amebaki? Hakuna, eh? So Mkristo Kamango ni wewe tu mmoja. Siku moja utaenda kanisani ujipate ukiwa peke yako. Naona hao wengine wamekataa Ukristo. Wewe utabaki peke yako. Haya, msomee Qur'ani 645.
Inasema, sema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa wahi, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kila isipokuwa kiwe ni mzoga
Eh. Ehe. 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 Eh. Kwa mlaji kukula. Sikiza, nyama iliyokufa sisi Waislamu hatukuli. Yaani kitu kilichokufa bila kujua sababu yake ukuli hiyo nyama, tumekatazwa, ndio inaitwa msoga, eh.
au damu
Au damu hivyo totireaga thakame. Yaani unachukua ile damu unaweka kwa ile small intestine ama large intestine kindu gitagwo mutura. Yaani uikiritwo thakame tutireaga, no wikirirwo nyama peke yake bila damu. Masipata vizuri, eh? Manake damu ndio inabeba maradhi yote. Sasa wewe ukiwa mgonjwa ukienda hospitalini, kitu ya kwanza daktari atakuitisha ni damu, kwa sababu damu ina contain maradhi yote. Na hivyo hivyo ndio wanyama. Ukizoea kunywa damu ya wanyama au kula damu ya wanyama, basi wewe utakuwa na maradhi mingi sana katika mwili wako. Mungu anasema msile damu. Malizia.
Au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe.
Au nyama ya nguruwe Mungu ametukataza ndani ya Qur'ani. Na ndani ya Biblia tumeona Mungu amekataza watu kula nguruwe. Sasa swali ni moja, mtu akila nguruwe Mungu atamfanyaje? Hiyo ndio swali muhimu ya kujiuliza. Mungu amesema usile nguruwe. Je, ukila nguruwe Mungu atafanyaje? 65:4 kitabu cha Isaya.
Mambo ya Isaia.
Sikiza, Mungu anasema atakuchoma ukila nguruwe. Sio mimi, ni Mungu ndiye anasema. Mtu yoyote anayekula nguruwe, Mungu anasema mimi nitampiga kiberiti, nitamchoma huyo mtu. 65:4. Rora na maitho maku.
Mambo ni ya Isaia.
Rora na maitho maku Biblia hiyo.
65:4 ndio inasema.
65:4. Asije akasema tunasoma mambo yetu. Ukila nguruwe Mungu anasema lazima utakula kiberiti. Sio mimi. Sikiza habari 65:4.
65:4 inasema.
Muonyeshe na macho yako.
Haya ndio hiyo.
Ehe. Changamka baba.
Inasema waketio kati ya makaburi
Ehe. Yaani watu wanaketi kati ya makaburi. Yaani mtu anayekula nguruwe anafananishwa na mchawi. Biblia ndio hiyo. Ehe.
ndakulala katika mahali pao pasiri,
Tena wanalala katika sehemu zao za siri.
walao nyama ya nguruwe
Mungu anasema hawa watu wanakula nyama ya nguruwe.
na mchuzi wa vitu vilivyochukizavyo
Ehe. Ehe.
huu katika vyombo vyao, wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Asante. Watu wasemao, ehe, mimi ni mtakatifu. Asante. Ehe.
Watu hawa
Watu hawa ambao wanakula nyama ya nguruwe
ni moshi puani pao Bwana.
ni moshi puani mwangu mimi Bwana. Yaani Mungu anasema ukila nguruwe ni sawasawa na moshi unayotembea. Malizia.
Ni moshi na moto uwakao mchana kutwa.
Patie microphone. Mungu anasema ukila nguruwe, yeye akikuangalia anaona ni moto unawaka. So kula nguruwe Mungu anasema atakutia motoni. Sio mimi. No, ni Mungu ndiye anasema. Ndio unaona sisi Waislamu tukaachana na nguruwe. Sasa kama umeacha kula nguruwe, utakula nini? Mungu anakuambia vitu ya kula ndio hii 24:36 Qur'an. Sikiza vitu ya kula sasa. Nguruwe wachana nayo.
Aya 24:36 Qur'an inasema.
Tena nguruwe wewe unajua haichinjangu hivi hivi, inapigwa na chuma kwa kichwa, dungwa kisu hivi, yani balaa, kwa sababu ukienda kukata hivi itakula hiyo mkono mpaka imalize. Wewe usicheze na meno ya nguruwe.
Qur'an 24
24:36. Sikiza sasa, wewe unafaa kula nini? Nyama gani utakula kama nguruwe au utakula?
36.
Inasemaje?
Waonekane kusali nyakati tano.
22:36.
22.
36.
Haya. Yesu na 2:36.
36. Chacha baba.
Naye baba 36 inasema.
Ehe.
Haya ndio hiyo, angalia vizuri mzee wangu.
Sikiza habari hizo.
Na ngamia
Na ngamia, sikiza kwanza, unakula ngamia. Ngamia maziwa yake ni dawa, nyama ya ngamia ni dawa, na mifupa ya ngamia ukichemsha ukunywe supu yake. Kwanza wewe mwanaume utakimbia marathon sana. Yaani ni dawa, yaani ngamia ni dawa kitu yake yote. Sikiza habari.
na ng'ombe
Tena na ng'ombe, Mungu anakuambia ng'ombe, kula ng'ombe na ukunywe maziwa ya ng'ombe, haina shida. Aha.
na mbuzi
Tena angalia, kuna mbuzi. Mungu anasema ukule mbuzi, usikule nguruwe, kula mbuzi. Aha.
na kondoo
Na kondoo. Hizi ndio vitu Mungu anakuambia ukule bana. Wewe unakula mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia. Hizi ndio vitu Mungu anakuambia ukule, wala sio mambo ya kwenda kula mambo ya nguruwe. Mungu amekupiga marufuku usile nguruwe. Mpe microphone.
anayo.
Je, ungekuwa na swali nyingine ungependa kuwauliza Waislamu?
Ah, mimi nimetosheka.
Umetosheka kabisa.
Nitauliza siku ingine.
Siku ingine tukija insha Allah, insha Allah ni kugaga yeda.
Eni.
So siku ingine tukija utauliza.
Sawa sawa.
Asante, usio na wasiwasi sana, lakini tunakukaribisha katika Uislamu. Kwa nini tunakukaribisha katika Uislamu? Qur'ani 3:19. Sikiza. Kwa nini tunakukaribisha katika Uko huru ke haga turo ine gaga gete haha.
3:19 Qur'ani inasema.
Kuja upumzike hapa kwa kiti ndio ulize swali. Tunamalizia leo. So kuja ukae hapa kwa kiti ndio ulize swali yako. Nataka mtu aulize swali yake akiwa free. Hakuna dini nyingine utapewa nafasi ya kuuliza maswali. Dini nyingine ukijaribu kuuliza swali unaambiwa kaa chini wewe. Utapigwa na pepo ya maswali. Katika Uislamu hakuna. Qur'an 3:19. Chacha baba yetu.
3:19 Qur'ani inasema. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Patie microphone.
Anayo.
Mungu anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. 626 Qur'ani, 626 Qur'ani.
626 inasema na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako Iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu, iliyofanyaje? Patie microphone. Na tunaambiwa Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanyaje?
Anayo.
Iko straight, imenyooka.